Alikuumba siku ambayo ametulia. Hata wazazi wako walikutendea haki kukupatia jina la Tabu, kwa sababu linafanana na wewe. Tabu, unajua mimi ni mume wa mtu na wewe ni mke wa mtu. Mahusiano haya naona hayatofika mbali.
Kwa nini?
Naona nafanya kazi kwako tu bila kupata malipo yoyote.
Kwani unatakaje?
Nahitaji kiasi kidogo tu cha fedha niweze kuboresha shamba langu.
Kwa unataka kiasi gani?
Shilingi 80,000 niweze kuboresha shamba langu.
Mimi nitakupa 40,000. Basi nitakuongezea itakuwa 50,000.
Asante. Angalia kuna watu. Basi acha mimi niende.
Nitakuletea jioni.
Tafurahi.
Anasemeji, Tabu mimi ni mke wangu, lakini vitendo anakanifanyia mimi kikweli Tabu anitendei haki, kwa sababu Tabu unaweza ukanituma dukani, ana anaweza kukaa masaa 3, ana ukienda kule unakutana genge la wanaume, ana kitendo cha kumuuliza tu anaanza masimango ndani ya nyumba, ndani ya kueleweki. Inafika wakati mpaka ananitenga chumba sasa hivi mpaka muone Tabu. Mimi swala linaniuma kweli, shemeji yangu. Leo inaniuma. Tabu nimpe nini alizike? Nimpe nini Tabu alizike?
Basi shemu usilie. Kwa sababu kuchanganya masuala yako wewe na masuala tena ya Tabu, huoni kwamba hapo unaweka maumivu mara mbili? Kwani tusifuatilie kwanza swala lako la matibabu? Alafu kisha pona huyo Tabu ndo tutaweza kumkabili. Mimi sasa hivi sina uwezo wa kuongea na Tabu kwa sababu najua atakachonijibu.
Hiyo yote haina shida shemeji. Ila kitu kinachoniuma mimi yule mke wangu yule. Kitendo kinachozungumzia yeye na ni kasoro mimi, kasoro zangu ndo nafanya kama fimbo ya kunichapia mimi. Wala mimi sikuomba hali hii iliyokuwa nayo hii.
Lakini Tabu kitendo nakanifanyia mimi.
Basi usilie basi, mimi nakuomba usilie.
Kwani Tabu nimpe nini alizike? Mbona nyumba hii jina lake nimemwandika juzi tu hapa. Nikamwambia nyumba hii nimekupatia wewe, tulia mke wangu. Wewe ndo mke wangu, hakuna mtu yeyote nilikampenda hapa kijijini hapa. Ile tatizo la Tabu yeye.
Ni sawa, mimi naelewa jinsi gani unavyoumia. Yaani naelewa, sio kwamba sielewi.
Hapa kijijini hakuna mwanamke nampenda kama Tabu. Hata wewe unajua. Mungu amenipa mimi mwanamke huyu kama mtihani tu bila.
Hamna, usiseme hivyo. Usiseme hivyo bwana. Mimi naamini hayo yote yataisha, mambo yatakaa tu vizuri.
Kwani mimi nikaomba hili swala? Mimi sijaomba.
Shemu, utapona bwana. Mbona hivyo? Usilie basi, eh?
Yaani mimi mke wangu namwacha. Mke wangu mimi namwangalia kwa macho tu.
Shemu bwana, utaniliza mimi mwenyewe hapa.
Wakati mwingine mke wangu kuongea maneno kama yale mimi naona sawa tu.
Basi, usilie basi. Mimi nakuomba. Mimi nitaongea na Tabu na kuahidi nitaongea naye. Naamini Tabu atanisikiza kwa sababu ni dada yake. Lakini naamini Tabu anakupenda sana. Na ndio maana akakuvumilia muda wote mpaka leo hii mko pamoja. Kwa hiyo ni mambo machache tu yanafanya nyinyi mkosane.
Mungu amenipa adhabu gani? Ah.
Basi usilie. Haya mambo mbona yataisha, kuomba basi, eh? Jikaze. Mimi naamini haya yote yataisha, maana mimi naona kama hali yako inaenda kuwa vizuri.
Shemeji, mimi binafsi akiniumi kitendo nafanya Tabu. Kinachoniuma mimi dharau. Kitu dharau. Kebehi. Ane masimango ndani ya nyumba hisi. Kuna wakati mwingine ananitenga chumba. Yaani mimi nipo tu kama gogo sieleweki. Hiko ndo kinakonkera mimi moyo, kinachoniumiza mimi, kinachoduguza mimi moyo huu.
Sasa Shemsi anajua kabisa madhaifu yako ni madhaifu gani, na ndio maana anafanya hivyo. Wewe unachotakiwa kupambana, umpambanie hali yako. Mke wako atarudi tu, kwa sababu tayari wewe yule ni mke wako wa ndoa na mnapendana, ila tu kitu kidogo ndio kinafanya nyie muwe pale. Naomba basi usilie, eh? Usilie basi.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Aya basi, twende ndani.
Basi ukifika ndani pale usimwambie kwamba mimi nilikaa huku na nasema yeye.
Aya, usijali, hayawezi.
Maana akawi yule kuleta ugomvi.
Na wewe sasa urudi kwenye hali yako, maana akikuona hivyo pia atauliza. Lakini na wewe sasa usiwe kwenye hali hiyo. Umesikia?
Hivi mume wangu, kwa nini kila nikiongelea swala kuhusu wewe unaangalia upande? Mimi nilichokuwa nahitaji kujua ni hii pesa inaenda wapi? Maana mimi naona mara pesa imepungua, kesho imepungua. Sio vyema. Sio vyema kukaa kimya. Mimi kama mke natakiwa kujua hii hela inaenda wapi. Labda mwenzangu kuna kitu umekianzisha. Kwani kuna nini?
Sifa ya kwanza kwa mwanaume ni kuitunza familia yake. Tangia nikuoe, umewahi kushinda njaa?
Mume wangu, mimi sikutaka ufikirie vibaya wala sikutaka haya mazungumzo yawe mabaya. Sisi ni familia na huwa kawaida familia wakipata jambo wanakaa chini, wanajadiliana na wanatatua matatizo yao. Kwa hiyo mume wangu, mimi nilikuwa naona sijui leo nani hela imepungua, kesho imepungua. Ninaona nikaona sio vyema, alafu mimi ni mke wako, natakiwa nijue, unishirikishe. Huenda kama kuna mradi umeanzisha, naweza nikakusaidia mawazo au nikakuunga mkono. Tusaidiane, eh? Najua unaipenda hii familia na kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya kuisaidia na kuijenga pia. Kwa hiyo mume wangu, wewe usifikirie mbali, uangalie vitu vingine.
Kila kitu ninachokifanya huwa naishirikisha sana akili yangu. Kaa katika nafasi yako.
Mzee wangu, mimi kama unavyoona, kwanza ningetaka radhi kwa juzi ile kuondoka bila kukupa taarifa kwamba naondoka pale kuaga.
Ndio, uliondoka ghafla.
Lakini pili, mzee wangu, mimi tatizo langu naona kama linazidi vile. Yaani sasa hivi unavyoona hapa vijana kijijini wananisaidia ndoa yangu mimi. Vijana wengi nakutana nao nikiwaangalia hivi naona sina cha kufanya mzee wangu.
Yaani vijana wenzako sasa hivi ndio wanakusaidia kwenye ndoa yako.
Ndio mzee wangu. Yaani mzee wangu mimi kila nikiwaangalia hivi naona sina cha kufanya, nitafanya nini mzee wangu?
Sasa uko tayari?
Mimi mzee wangu niko tayari.
Utafuata masharti nitakayokupa?
Ndio nitafuata.
Sasa kijana wangu, kwanza kabisa itabidi ukaniletee kondoo mweupe ambaye hana doa, mwenye mkia mpana. Ukimleta nitakupa dawa na nitakwambia taratibu za kufanya.
Lakini mzee wangu, lakini pale kwangu mimi sina kondoo huyo.
Sio lazima uwe naye nyumbani kwako. Unaweza ukatafuta kwenye minada au kwa watu tofauti tofauti mpaka umpate.
Na
Ukishampata utamleta hapa, ndio nitakupa masharti na taratibu za kufanya. Utatii?
Ndio mzee.
Basi ukimleta hamna tatizo.
Sawa mzee wangu. Mimi nashukuru.
Haya, kajitahidi. Mwenyezi Mungu atakujalia, utafanikiwa na ulijali wako utarudi kama kawaida.
Unaweza karuhusu kuendelea.
Ndio, wewe katimize hayo niliyokuambia. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Sawa mzee wangu.
Sawa.
Habari yako?
Salama, nakuona Mwagama.
Ayo kawa na kazi pale tumalizia malizia tu.
Sasa kazi hizi za kusaidia mkeo wewe upumzike.
Kazi yenyewe kazi inapalilia mahindi yalikuwa yanachipuka, si unajua tena majani. Haya bwana, mimi ngoja nikuache.
Ah, sikiliza. Samani lakini unajua nataka nikwambie kuhusu wewe mwanamke wako, sijui ndo mkeo, kuhusu Tabu. Ujue Tabu sasa hivi amekuwa kama yani hatumuelewi hapa kijijini, alafu isitoshe anatembea na shemeji yangu Mike. Dadangu analalamika sana. Yaani anafikia kipindi mpaka dadangu analia na waza kisa yeye mwanamke wako. Kwani wewe Tabu si umemuoa? Si mke wako yule, na kijijini wote wanajua. Lakini amekuwa hatulii, anahangaika, yani unafikiri, yani mpaka dadangu, kwanza dadangu hana amani na ndoa yake. Anamfikiria tu huyo Tabu. Unakuta muda mwingi huyo Mike yupo na huyo mwanamke wako. Kwa hiyo hata hana, yani hata yule hamda kukaa kuongea na mume wake anakisa mwanamke wako.
Nakuomba tu umfikishie habari hizi, umwambie kwamba anachokifanya sio kizuri, na kama vipi aache, kwa sababu wewe kashaolewa na mume wake ni wewe, na sisi hapa anapofanya kama hivyo tutaolewa kweli? Halafu mwambie atulie, au ndugu yetu umrizishi mkeo, ndio maana anahangaika, maana yupo kama mpira sasa hivi. Tuambie kama una madhara tujue, ndio maana wanakijiji wanakusaidia. Ndugu yangu, mimi hapo lakini sijakuitia mambo yote haya. Mimi cha kukuambia tu mkanye mwanamke wako aachane na shemeji yangu, sawa? Maana mimi mwenyewe leo inaniuma sana, dadangu hana amani, kila kukaa ni kulia tu kwa sababu ya wewe mwanamke mmoja tu.
Bwana Mwagama, niseme kwamba hii ni mara ya pili kutoka kwenye nyumba yako. Na mara ya kwanza nilimkuta mke wako, lakini sasa hivi namshukuru Mungu sana nimekukuta wewe. Na jambo tuliloongelea ndio lile lile limenirudisha hapa. Bwana, mimi sijapenda na sijaridhia kitu ambacho kimetokea. Yaani kwanza kabisa mimi sijapenda kumuona mke wako karibu na mume wangu. Sasa hivi nimeshaongea na mume wangu, kila kitu kiko sawa. Ila sasa mimi sijapenda hilo neno linalozunguka mtaani, sijui ile mimba anayo Tabu ni ya mume wangu. Inakuwa kwaje? Yaani naanzaanzaje kwanza? Hapa hakuna moyo wa ziada, sawa? Sijui wewe mwenzangu unachukuliaje, lakini mimi ndoa ni kitu tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo naomba kaa na mke wako, ongea naye. Nini kinashindikana? Nini tatizo? Jamani, si ameshaolewa, anataka kitu gani kingine? Kama hakutaki basi ndo tujue. Sisi hatujui. Kwa hiyo mmeamua kumnyamazia kimya, hiyo kimya ndo jibu au? Mbona ndoa yenu ina migogoro kila siku nyinyi nyinyi nyinyi? Kuna nini? Yaani mimi naomba ongea naye. Hebu mwambie mimba ni ya kwako, muendane na mimba zenu, sijui ni na nini. Muendelee na maisha yenu. Tuna ndoa zetu, tuna vitu vingi tunapanga kwenye ndoa zetu wenzenu. Sawa? Maana mimi hapa sijui kwanza ni kitakachotokea huko mbele. Maana hichi kitu kikiendelea, Bwana Mwagama, mimi kwangu mimi ninavyojijua, sijui nini kitakachotokea.
Yaani semeji, yale ambayo nilikuwa nafikiria katika kichwa changu kinachozunguka huko, kumbe kweli
Kweli nini?
hivi una habari kwamba Tabu ni mjamzito? Yaani nafikiria ujauzito huu.
Ujauzito huu ni wa nani?
Na hapa mimi ninapofikiria huo ujauzito umepata lini na huo ujauzito ni wa nani? Sababu siri wewe unaifahamu yangu mimi kutokuwa na uwezo. Laiti kama ningekuwa na uwezekano ningekuwa naweza mimi kuingia hata kipindi kimoja kile. Mimi ningesema kweli ujauzito wa kwangu. Lakini mimi hata kuingia kipindi kimoja kwangu changamoto, kwangu shida. Ane unakuwaje ujauzito ukawa kwangu? Kuna mtu mmoja anaitwa Tony. Na huyo Tony mimi ndo ananinyima raha. Ananinyima furaha ndani ya moyo. Mpaka ndoa yangu naiona chungu. Tony. Ale Tony mara mbili mara tatu nzima nashuhudia kwa macho yangu Tony akiwa karibu na mke wangu. Sasa hapo ndo roho inasema kwamba Tony ndo mwenye mimba yule. Na mke wangu mimi haongopi.
Yaani mimi naamini kwamba Tabu kukwambia hivyo ni mjamzito kuna sababu.
Sababu gani?
Inawezekana nakwambia hivyo anahitaji uzidi kupambana, upate dawa, upone. Sasa wewe shemu unahukumu mtu kwa kumuona tu kwa macho. Mimi ninachokiona hapa nahisi Tabu anakuambia hivyo ili uzidi kupambana upate dawa. Kwa sababu hapendi kukuona katika hali hiyo.
Na Tony
Sasa Tony na Tabu unaweza ukaa wewe uliokuta kwenye mazingira gani?
jikoni
Wanafanya kitu gani?
anankisu.
Kweli? Uliona hivyo kweli? Haya, ukachukua hatua gani ulivyoona hivyo hapo jikoni?
Kweli na mimba ani Tabu kusema mimba ya kwangu inawezekana vipi akati mwenyewe hali yangu mimi oleka iona pandu pakavutia nchuzi. Mimi nalia na Tony tu. Ile mimba ya kwake Tony. Mimi napakazia watu. Yaani nyama kaua mtu mwingine. Ama kwa sababu mimi nina ngozi naonekana mimi ndo nimechinja nyama.
Huu ujauzito ni wa nani? Sawa, mimi ndo nimekufundisha kila kitu, lakini mimi sikukutuma bebe na mimba.
Hivi hujui mwalimu akimfundisha mwanafunzi, mwanafunzi akielewa zaidi anakuwa zaidi ya mwalimu? Mimi mimba yangu na baba na wote wanahusika.
Wewe Tabu wewe. Wewe Tabu wewe. Wanaume wote hao kweli? Haya, na huyu kaka wa watu ambao umembambikizia Tabu, unajua kabisa hawezi kukupa ujauzito wewe.
Ulijuaje? Kama kapona mimi na mume wangu tunashughulika ndani, unajuaje? Nilikuja kukuambia tena kama mume wangu afanye kazi.
Hivi unajua kama mume wako mimi kaniuliza. Na ndio maana mimi niko hapa kama dadako kukuuliza wewe. Sawa? Alafu usifanye kama unanipanda kichwani. Wakati hata hizo njia zenyewe mimi ndo nilikwambia.
Sasa kinachokushangaza nini ndugu yangu?
Kinanishangaza maana mimi sikukutuma bebe ujauzito Tabu.
Na mimi nataka mtoto.
Tabu, muogope Mungu. Mungu anakuona wewe. Kwani umsingizie kaka watu anakupa ujauzito wakati wewe unajua kabisa hawezi?
Nishakwambia anahusika. Na kila baba atahudhuria kliniki, kila baba atakuwa na kadi lake, na kila baba atahudumia hii mimba. Mimi nahitaji mwanangu aishi maisha mazuri.
Haya sawa. Basi niweke wazi, mimi nataka kujua kwamba ujauzito ni nani. Uwe na baba 7 mama, uwe na 6, mimi tena yanihusu. Ila ninachokitaka kujua ni ujauzito ni nani. Maana kijiji kizima hichi Tabu unavyokiona, hadi naona haya mimi ninavyopita, wanakuzungumzia wewe tu.
Muda wake bado haujafika, ukifika nitakwambia. Imekuwa hayo.
Haya, pele lishapata mkunaji mama. Jikune vizuri unavyoweza.
Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani ili swala la Tabu si tuliongelea, silikuwa limeisha kabisa. Yaani sasa hivi Tabu ndo ana mimba yako sasa hivi. Unajifanya unashtuka? Au ndo maksudi?
Linda, unajua swala hilo limekuwa geni kwangu. Na mara nyingi nimeshakwambia hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Tabu. Lakini unashindwa kuelewa. Tambua wewe ndo mwanamke ambaye unaifahamu nguo yangu ya ndani. Na kwa sasa
Naomba ushia. Yaani mume wangu, unajua jinsi gani mimi ninavyoumia ndani yangu. Yaani Tabu ana mimba yako. Au wewe ndo hauoni uchungu wa hichi kitu?
una haki ya kufanya hayo yote. Lakini ulipaswa unielewe. Mimi ndo mtu ambaye unalala kitanda kimoja. Unaifahamu nguo yangu ya ndani. Unafahamu kifua changu.
Ukweli wowote ule.
Umekosa nini kwangu mimi nakuuliza?
Linda.
Nakuchukia. Don't talk to me.
Huyu mchumba mwanangu mimi hata simuelewi. Simuelewi kabisa. Yaani nikikuita tu, njoo ufue. Njoo nipigie pasi. Lakini sioni chochote. Kwa nini usiachane naye? Au usubiri subiri kwanza uangalie itakuwaje. Ukirudi huko huna raha, huna amani. Kwa kweli mimi nafsi yangu inasononeka sana mwanangu. Mimi ninachotaka, ushauri wangu, kwa nini usiende hata kusoma au uwe fundi cherehani? Pengine huko mbele unaweza kupata mchumba mzuri wa maana. Kuliko ni hivi mwanangu, ukirudi huna raha, ukirudi na kuona huna amani.
Mama, ni kweli unavyosema kwamba tangu aseme mimi ni mchumba wake, amesema ataleta barua, lakini hajaleta. Na kuhusu kumfulia, ana yote na yote mimi ananilipa maumivu. Lakini mama, labda kuna mambo anajaribu kuweka sawa. Mimi namwamini atakuja tu sikuleta barua. Na unavyosema mimi nikasome, ni kweli, lakini mama, kule kwenye kusoma nitatumia muda mwingi sana. Nikija huko atakuwa tayari mimi ashanisahau. Alafu mimi nampenda.
Unampenda sawa, lakini sasa uchumba wenu mbona umechukua muda mrefu? Hajaleta barua hapa wala mahali. Uchumba gani sasa? Anakutumishia tu kazi. Hela ukija huna hata hela. Unakuja mikono mitupu. Mama nataka sabuni, mimi nitoe hela nikupe wewe. Mama nataka mafuta, nitoe mafuta nikupe wewe. Kweli? Uchumba gani huo? Kama unaridhika shauri yako, lakini mimi nafsi yangu haipo.
Lakini katika jambo la kushangaza, yaani unaweza kusema maajabu haya. Mke wangu mimi ni mjamzito. Yaani mpaka nafikiria na
Sasa kama ni mjamzito hapo unachotakiwa ukifanya ni kusherekea. Kwani kuna tatizo Tabu kuwa mjamzito?
Sasa inawezekanaje mtu toka umuoe hujashiriki naye tendo lolote lile? Mnalala kitanda kimoja lakini hamna kitu mjomba, kama unavyofikiria wewe, unavyonijua mimi. Inawezekana kweli ya mwanamke kupata ujauzito?
Sasa hayo mambo ya kisayansi hayo na taaluma. Na mimi nikisema nianze kukufafanulia hapa kisayansi na kitaaluma, huwezi ukanielewa. Ila tunaenda kwenye Biblia, tunafunua, tunamkuta Bikira Maria. Kwa hiyo kama Bikira Maria alizaa bila kushiriki tendo lolote lile na mwanaume, itashindikana kwa Tabu?
Hapana.
Sasa kwa hiyo kama inawezekana kwa Tabu, wewe ni kufurahia na kujiandaa kuwa baba bora.
Yaani kweli eh? Hasa lakini wanakijiji wakija kugundua kwamba mimi mpango mzima hana kitu, alafu na mtoto ndani.
Ujue we ndugu yangu, sawa? We ndugu yangu sana. Sasa wewe unapenda kupoteza muda kuishi maisha ya watu wengine. Usiishi maisha ya watu wanavyotaka wewe uishi. Tumia muda huo kuishi maisha yako wewe binafsi. Sio, unanielewa? Yaani tengeneza maisha yako wewe na Tabu, usiachana na maisha ya watu. Hao ni watu wanakuambia hivyo. Wewe jiandae kuwa baba. Na sio bora baba, kuwa baba bora.
Wewe nisikilize mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Hao wengine wanapenda sifa tu. Unajua mtu akimwona mtu fulani tena anataka ajisifie, kila mtu amjue kama yeye jemedari hapa kijijini.
Sawa, wewe unaniambia tu mimi nikusikilize wewe, lakini mimi kuna muda mwingine mimi roho inaniuma, yani mimi roho inaniuma. Yaani kuna muda unaweza mkakaa maskani hivi anakuja ule mindevu ule Mike anaanza kusema eti oh, mimi ule mzigo wangu, yani mimi ile yani fresh, yani mimi mzigo wangu.
Sasa kwa nini kwanza na wewe usijisifie wakati wewe una uhakika kabisa kwamba hii mimba ya kwako? Kwa nini na wewe usijisifie?
So
Unajua watu wengine wanataka kujisifia waonekane majemedari hapa kijijini.
siwezi kujisifu kwa sababu unajua jambo la ujauzito mama mwenyewe ndo anatakiwa aseme kwamba bwana nani baba wa mtoto, kwa sababu ndo anajua nani baba wa mtoto. Ndio maana mimi nikaja hapa kwako nihakikishie kwamba bwana mimi mzigo wangu kweli wangu.
Yaani huyu ni mtoto wako. Na pia wiki ijayo nataka twende wote kliniki.
Kwa hiyo tunatakiwa tuongozane, maana tukienda kule tutaandikishwa wewe ndo baba kila kitu.
Wewe. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba ni yangu, yani yangu, yani ile.
Na ndio maana nataka tuende wote kliniki. Yaani wewe usio na shaka kabisa kuhusu huyu mtoto, ni wa kwako kabisa. Hao wengine tu achana nao.
Mimi mwenyewe najua maana yake shughuli nilioifanya sio ndogo. Nilitoa mpaka vya uvunguni maana yani hata kushangaza wewe. Kwa hiyo yangu.
Alafu pia uko kliniki inatakiwa tuende na hela kama 50,000.